Nyege ilikuwa ngerem ilikuwa mbaya.
Kwani mimi siko? Siko? Alex, ni mara ngapi unatoka kwa nyumba unakuja kwangu job? Eh? Unatoka kwa nyumba unakuja na bado nakupatia hii shughuli.
Ngerem ni nini?
Ni kutu.
Eh?
Yaani in short, Alex, hauna reason.
Babe, hakuna mtu ashanipatia ile kitu kaa wewe.
Ndio maana ulikuwa verbal tukiwa kwa bed ndio asikie akiwa chini ya kitanda, si ndio?
Kuna kaukweli hapo babe, sitakata.
Kwa ukweli hapo?
Babe, sitakata. Mimi nilikuwa nataka juu ndo mnoma I learn from you.
We, usi tulia tu kwanza.
Babe,
So, oh, we, please.
Hebu muulize ni siku gani nishaitoka job despite kuchoka hivyo na nikamnyima conjugal rights. Muulize. Siku gani? And don't forget the fact that my dad doesn't like this guy. Na si ati kwa sababu ya pesa or anything. Hampendi tu kwa sababu ana feeling there's something fishy with this guy. Nikamdefend hadi nasema mi hadi nikasema in case itabidi ifike part yenye itabidi niachane na my dad because of this guy, I will. Niachane na babangu mzazi kwa sababu ya huyu. Na kumbe mjinga mwenye anakuja kuachana na yeye kwake ni kwa sababu ya issue.
We, please usimpige.
Kama ni ukweli ako na mimba yako.
Labda atoe babe, juu mimi sitaki mtu mwingine beside.
Mimi reason ya kulala hapa chini ni gani? Kwani si hii nyumba iko na marumo?
Sasa unajua aliniambia because sasa I'm not good in bed, nilalange hapo ndio nikuwe nasikia vile ndo akienda mchana na
Kwa anafanya na bibi yake. Unampea? Usimtoe.
Babe, babe, wacha avae tu nguo.
Check.
Wacha avae tu nguo.
Ashley. Hello, hello guys, manzo, welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys man. So guys, unajua leo nimeitwa na bro ile school kumbe sema unaitwa nani?
Naitwa Alex.
Unaitwa Alex. Alex na Ashley.
Yeah.
Ona leo umekuja na mood mbaya, nilikuwa nimeona umekasirika nini. But sasa nikakwambia ni vizuri pia ukuje uongee na Alex usikie kenye anakuambia, si ndio?
Sawa sawa.
Uko sawa lakini?
Niko poa. So
So Alex, ulikuwa umesema nikuitie Ashley muongee naye na ukasema sijui kuna mambo alikuambia ulifanya na hukufanya, so kuna story tu mingi zinaendelea. Mara pia nimesikia sijui ulikuwa umepeana mimba nini, so story ni mobo bro, unaelewa? So nataka muongee naye alafu umwambie kenye unataka kumwambia.
Mi kwanza ningependa kusema pole, ni makosa ilifanyika. Lakini babe, haikufanyika mara mingi vile unafikiria. Na mi story ya mimba hata sijui imetoka wapi. Sijapeana ball babe.
hujapeana mimba na aliniambia ulipeana mimba. Si aliniambia ako na mimba yako? And she has proof.
Sasa mimi mwenyewe hajanionyesha hata mi sijui, sijaona kitu kama hiyo.
So wewe hujui? Oh. Hujui kama kuna mimba imepeanwa?
Hata ile blunder haikufanyika sana babe, ilikuwa mara moja mbili.
Alex, you told this woman utamleta kwetu, umweke sijui akuwe bibi wa pili, umpatie mimba, and to make it worse, tulikuwa tumeongea vizuri sana that we are supposed to have another kid, si ndio? What happened? Si ulikataa hiyo story vibaya sana? Ulikataa hiyo story vibaya tena sana. Oh, one kid is enough. Sijui ni why, kwa sababu ulikuwa ushapatiana mimba mahali pengine, si ndio? Ushapatia malaya mimba, si ndio?
Sikuwa najua hiyo story bado babe, sikuwa najua hiyo story.
Au uko unajua aje?
Hata sasa bado mimi sijui.
Oh, mlikuwa mna expect mfanye hizo vitu alafu nini izaliwe? Eh?
Bro, ushailala na ule dem?
Ati mshailala, si washailala.
Hapo
Si tuliwapata pamoja. Na si the woman confessed. Ako na mimba na ashanionyesha proof. She is pregnant for this man over here, the person that I'm supposed to call my husband.
Ulikuwa unataka kumwambia nini?
Si ati ni kitu frequent vile unafikiria babe, ilikuwa kitu mara moja makosa ikafanyika. Na si nilikushow mimi nilikuwa natafuta second wife tu.
So unataka aje?
Uliniambia lini?
Nilikuwa tuongee, ulinibust kabla tuongee babe.
Alex, tukienda kwa altar, Alex, tukiambiana for better for worse, me and you. Tulikuwa na mtu mwingine hapo. Before tuoane, kuna mahali penye tuliambiana tusijui, oh, we are going to add another wife. Ni nini yenye sikupatie, yenye ikusaidie, yenye haikutoshelezi, yenye you need another wife? Maid, Cynthia. Ni nini yenye sikupatii baba? Ni nini? Eh? Ni nini?
Nini ndio upewe bro? Wewe kuwa tu frank useme ukweli.
Nitoke kazini kama nimechoka na kuja napatia huyu mtu conjugal rights. Sawa? Before aanze kuzikataa apparently. Nipike, nioshe nyumba, nifanye kila kitu, nimtengenezee hadi nguo za kufanya kazi ya online yenye anakaa kwa nyumba hakuna mahali penye anaenda. Eh? Mimi ning'ang'ane ni save, nataka kununulia gari for your own movements. Nifungue mabiashara, nyumba ni ya baba yangu, hakuna rent yenye unalipa. Alex, ni nini ingine unataka? Ni nini? Eh? Why do you need another wife?
Why do you even have the guts to say it to my face that you're going to get another wife? Honestly, hata sijui ni nini hapa nafanya seriously.
Hebu ngoja kwanza tu kidogo.
Sijui.
Bro, huyu demu ulikuwa unamuoa kama bibi wa pili.
Lakini unajua constitution inakubali.
Ndio hatukatai.
Sasa ilikuwa tu niongee na yeye. Unajua lazima kwanza tusikizane na hiyo pande.
Sasa ulikuwa unamuoa umweke wapi?
Tungeishi pamoja tu.
Wapi?
Pamoja wapi?
Kwa ile nyumba.
Pana, hii story ilikuwa tuongee sasa. Unajua sasa kuliharibika kabla tuongee.
Ongea saa hii. Si umeleta hapa tuongee? Si umeleta hapa tuongee? Ongea. Ongea sasa. Ulikuwa mweke wapi? Kwa nyumba ya your wife.
Na chini ya kitanda nini alikuwa anaishi hapo kwa nini? Bro, unajua ukikuwa frank unaweza samehewa. Unajua wewe kuwa tu open useme ilikuwa hivi na hivi na hivi na alikuwa anafanya hivi juu ya hivi na hivi na hivi.
Sasa babe, acha nikushow. Unatokanga job umechoka. Si hata wewe mwenyewe uliniambia napenda hii kitu sana. Ukaniambia saa zingine tukisambaratisha hii kitu huwezi enda job vizuri. Sasa nilikuwa natafuta tu support.
So
Ni support tu babe nakupatia.
unampea support gani hiyo? Kuleta demu kwa nyumba?
Si hivyo.
Ni ni aje basi?
Nielewe tu bro. Sawa, makosa ilifanyika. Kile kitu ilikuwa ifanyike tu ilikuwa tuongee. Lakini sasa tukapatikana kabla tuongee.
So tulikuwa tuongee, tu agree that tulete bibi mwingine.
Misa eh, eh.
Si ndio? Kwa accounts first of all, accounts yeye ndio huwa ana manage zote. And I don't even ask akifanya anything or that's how much I respect and love this man. Yani nampea tu ile respect ya this is my husband, ni sawa. Accounts yes, pesa ikiekwa, personally mimi hata si rahisi nitoe pesa hapo. Nikitoa nitatoa a chunk na ni either for restocking ama for something serious. Na nitamwambia kwanza, nitamwambia baby, kuna hii na hii na hii I'm supposed to do, natoa a certain amount from. Hadi nimletee receipts. Yani I respect this man to the core. Alafu hivyo ndio unanifanyia Alex. Na sasa uko na nguvu ya kukuja hapa kusema ati ulikuwa unataka tuongee that tunaleta bibi wa pili. Tuongee that tunaleta bibi wa pili, Alex. Are you even serious?
Bro.
Kuna ubaya lakini babe, si hata constitution imekubali.
Unajisikia ama unaongea tu? Are you even listening to what you're saying? Alex, are you even listening? Unajisikia seriously ama unaongea tu?
Lakini babe, hizi miaka zote tumekuwa na wewe, nishaifanya kitu kama hii tena?
So what was the reason?
Nyege ilikuwa ngerem ilikuwa mbaya.
Kwani mimi siko? Siko? Alex, ni mara ngapi unatoka kwa nyumba unakuja kwangu job? Eh? Unatoka kwa nyumba unakuja na bado nakupatia hii shughuli. Sasa job.
Anakutoa huko.
Imagine job. Sahi hadi the next nini yenye naenda kutengeneza, imagine itabidi niweke stall ingine kwa sababu ya bwana yangu. We need to have a room kwa nini kwa stalls zangu.
So anakujanga.
Kwa sababu yake. Alafu ako na nguvu ya kusema ati sijui oh ulikuwa unataka mwingine kwa sababu ati
So ulikuwa unataka akujanga kupea kwa nyumba ache kufanya job?
Hapana.
Nini ilikuwa shida?
Ni tamaa tu, tamaa ndo mbaya.
Bro, umesema ulikuwa na nini hiyo? Kuna jini ulitumia, ulikuwa na nje?
Ni ngere mtu manze,
Ngere ni nini?
ni kutu.
yani in short Alex, hauna reason. Hauna reason kabisa baba.
Lakini babe, nishaikosea tena hizi miaka zote tumekuwa pamoja.
Hauna.
Nishaikosea tena.
Wewe huoni kama hiyo ni big deal in short?
Naona ni big deal, lakini tusikosane juu ya makosa moja babe.
Hauoni kama hiyo ni big deal, si ndio? Hiyo si something big. What do you... Ni mshenzi huyu.
Oya,
Pole pole pole.
Huyu ni mshenzi huyu.
bro, unajua ngoja, msipigane hapa please.
Huyu anaongea tu afikiri.
Bro.
Nafikiria babe, nasema tu ni makosa ya kwanza. So ujue si ati ni eh.
So udem ulimleta kwa nyumba kama maid ama alikuwa kuja kama bibi yako? Hebu sema ukweli.
Ah, si maid alishafukuzwa kama maid. Sasa mimi nilikuwa namshughulikia job ingine.
Oh, so nilimfukuza kama maid, ukaona umlete kama bibi sasa.
Haya, bro.
That's what you're trying to say.
Ah, si hivyo babe.
Ngoja usimpige.
No, hiyo ndio anatry kusema ati so nilimfukuza. Na unadhani nilimfukuza kwa nini? Nilimfukuza kwa nini? Eh? Alex, nilimfukuza kwa nini? Si nilimfukuza kwa sababu nilikuwa najua you're misbehaving.
Hakukuwa na kitu yoyote hizo siku.
Hakukuwa na kitu.
Hakukuwa na kitu yoyote. Walai.
I will slap this man.
Walai hakukuwa na kitu yoyote inaendelea.
Nitakupiga kofi wewe.
Ah, babe, haina haja.
Alex, usinipandishe hasira. Nimekuja hapa out of goodwill. So kama ni kuji-explain, explain yourself with something that makes sense, something that is reasonable.
Haya, hiyo ndio inaingia kwa account zako nini ya job? Huyu ndiye ana manage.
Yeye ndio ana manage.
Ndio ikiingia kwa nini?
Eh.
Oh.
Mi kama sahii siwezi kuambia the amount of money yenye iko kwa hiyo account. Siwezi, but yeye anaweza kuambia.
So wewe unajua hizo story.
Mm.
Na wewe kazi yako ya online inakuingizianga do ama ni hiyo ya ulidanganya mtu unampeleka Dubai, vitu kama hizo ndio unafanya?
Ah, sijadanganya mtu yote nampeleka Dubai. Mimi ni ukweli nilikuwa namshughulikia aende Dubai, nilikuwa namtafutia kazi. Ni visa tu imedelay.
Niliuliza ulianza kazi ya kutafutia watu kazi ya kwenda majuu lini? Lini?
Babes, unajua mimi na hustle. Sasa hata nikipata ka commission kuna ubaya?
Commission, do you even have the connections ya kupeleka watu majuu? Ama ni juu bibi yako alikuwa majuu?
Kuna najua majamaa wengine hapo.
So hao ndio mnapiga na wao deal, mnafanya hizo biashara.
Eh. Eh. Sasa mimi nikikula ka commission kakupeleka mtu majuu, kuna ubaya kweli babe? Si hiyo do inakuja tu kwetu kwa hao.
So miaka yote amekaa bado hajaenda, bado hiyo visa haijatoka.
Si miaka babe, ni siku mbili tatu.
So na mbona ulikuwa unaambia ule demu yeye ni mshamba juu style za kitanda?
Hapo siwezi sema. Hapo siwezi ongea sana. Babe, hakuna mtu ashanipatia ile kitu kaa wewe.
Ndio maana ulikuwa verbal tukiwa kwa bed ndio asikie akiwa chini ya kitanda, si ndio?
Kuna ka ukweli hapo babe, sitakata.
Kwa ukweli hapo?
Babe, sitakata. Mimi nilikuwa nataka juu ndo mnoma, I learn from you.
We, tulia tu kwanza.
Babe,
So, oh, we, please, usinini. Usinini please. Bro, ni sawa wewe sema tu ikutoke.
Babe, you ask for the truth.
So huyu ni mnoma.
You ask for the truth.
So sawa bro.
Let me tell you my truth.
So bro, huyu anakufanyanga kila kitu nataka.
Eh. Ni vile tu amechoka akitoka job. Sasa kila siku.
Sawa, but sasa si unajua pia anaendanga job.
Eh.
Amai kukosea huyu?
Hajai nikosea.
Uwanga anakupea anything you want, anakupeanga hata kama ni do nini.
Kabisa, sijaipenda mtu kama Odem.
But unamfanyanga kila kitu.
Hebu muulize ni siku gani nishaitoka job despite kuchoka hivyo na nikamnyima conjugal rights. Muulize. Siku gani?
Shida siku ni nyima babe. Shida ni naona umechoka.
Unapenda?
So unaona nimechoka unajijajia unasema?
I can just see na kuinaitisha sana. Na si ulisema na kuitisha.
We please.
Alex, simama hapa. Arudi. No, let's talk. We are talking. We are talking. Hakuna maneno, we are talking. Let's talk. Kuja. Let's talk.
Let's talk, but msipigane.
Yeah, we are talking. Atupiga. Let's talk. Yeah, let's talk.
Msipigane.
Let's talk. Talk.
Kuna madhara amewahi kuonyesha anything? Huyu?
Ah, kuna.
Jua niambia baba yake alikuwa MP nini na nini. Unajua babake?
Namjua.
Mume interact sana.
Eh.
Oh, anajua.
And don't forget the fact that my dad doesn't like this guy. Na si ati kwa sababu ya pesa or anything. Hampendi tu kwa sababu ana feeling there's something fishy with this guy. Nikamdefend. Hadi nasema mi hadi nikasema in case itabidi ifike part yenye itabidi niachane na my dad because of this guy, I will. Niachane na babangu mzazi kwa sababu ya huyu. Na kumbe mjinga mwenye anakuja kuachana na yeye kwake ni kwa sababu ya hii shughuli ya nini.
We please usimpige. Sasa bro, shida yako kubwa ni gani? Shida yako kubwa yenye unaona ni kubwa ni gani? Huyo demu umempea mimba?
Mi sijui hiyo mambo ya mimba, ndo nasikia saa hii.
Haujui nini? Mkifanya vitu zote wakubwa mlikuwa mna expect nini itatokea? Pancake. Si of course ni mimba ndio itatokea.
So alikwambia kuna mimba?
Dem aliniambia ako na mimba. Na akanionyesha yes.
Ya huyu jamaa.
Of course ni huyu jamaa, kwani inaweza kuwa ni nani mwingine na wanalala na yeye?
Na mbona mi hajanionyesha?
Atakuonyesha saa gani? La kila time mko mukuchu mukuchu kila wakati.
Babe, nikuulize.
Si uko juu yake kila wakati, ungekuwa na time hata kuangalia.
Babe, nikuulize. Wiki 2 inaweza chukua mtu kupata ball na ipimwe bado unaitokea?
Bro. Bro.
Babe, huoni kama hapa tunabeba ufala?
Bro, ama kuna game unacheza?
Hakuna game nacheza.
Kwa huyu demu after do ama mapenzi?
Hapana, mi nampenda kushinda, nampenda hata kushinda mama yangu.
Ambaye kucheat huyu?
Sijui, hajai cheat.
Yeah?
Haujui nini nakaa kucheat. Niko na reason yote me actually if I needed a man ningetafuta tu mwingine. Si ati nashindwa, si ati sina pesa, si ati sijakatiwa. I have a lot of people who want me. But I don't. Because I love you, Alex. Juu nakupenda. You're the father of my child. But hiyo huwezi ona, si ndio? Hiyo huwezi ona.
Naona
Unakuja unaweka wanawake chini ya kitanda yetu Alex, our matrimonial bed. Chini ya kitanda yetu Alex, surely. Na uko na nguvu ya kusema hapa kusema sijui oh you needed it more, sijui nini nini.
So huyu ni mzuri, umemfunza mpaka zile style zinoma noma. So ulikuwa unafunza huyu demu unamwambia kae chini ya kitanda ndiye asikie venye unafanyia ndio pia akupe hivyo mchana. Is that the case ndio?
hiyo ni ukweli. At the time sikuwa naona ni ufala nafanya, lakini sahii naona ilikuwa ufala na pole babe.
So unataka kuongeza bibi wa pili?
Hata msitaje hiyo kitu tafadhali, mnanipandisha hasira. Bibi wa pili Alex.
So do you still love him ama unataka muachane?
Sikia. Kupenda hapa hatufai kuongelea. Juu obviously I have loved this guy for so many years. So of course bado mimi na feel, bado nampenda. Lakini kukaa na mtu mwenye amenifanyia hiyo ujinga, ni nini ingine yenye anaweza fanya? Kama ako na nguvu ya kuleta mwanamke, kumleta apotee sawa.
Kumleta kumweka chini ya kitanda. Our maid. Mtu mwenye alikuwa ameleta. Ukileta huyo msichana ulikuwa unafikiria nini by the way? Ulimleta ukijua alikuwa kwa bibi wa pili, si ndio?
Hapana.
No, ukinisuggestia that tumepata mtu mwenye anafaa kuwa maid, ulikuwa na you had that in mind.
Bro. Bro.
Babe, acha nikupatie tu side yangu ya story.
Aya, mpe.
Udem ilikuwa ni ukweli nilikuwa na organize job ya kwenda Dubai. Sasa ashatoka ushago amekuja Nairobi. Hana place ya kuishi. Tungefanya nini? Na visa imedelay na ashafika.
Unamrent ya nyumba. Common sense. Unamrent, you have money. Mbona usimchukue uende urent nyumba ukuje uniexplainie kama your wife? Have you even loved me? Ushanipenda wewe? Wewe tu unajua I'm your wife.
Nakupenda babe, nakupenda babe.
I'm your wife. I'm the mother of your child, for goodness sake. Mimi ndo mwenye tumeenda na wewe kwa altar tuka
Mko na mtoto, si ndio?
Tuko na mtoto. Mpenda sana.
Sasa hii nyumba yenye ulete huyu demu mkae kwa hiyo nyumba. Huyu demu ulimwambia hiyo nyumba ni yako?
Sasa haikuwa ati direct hivyo.
Usijaribu kudanganya.
Sidanganyi, nasema tu ukweli yangu.
I know the whole truth. So usijaribu kudanganya. Jibu hiyo swali venye tu umeulizwa.
Ulimwambia hiyo nyumba ni yako? So huyu demu anajua hiyo pesa iko hapo na hizo vitu zote ni zako?
Ndio.
Ha?
Ndio. At the time hakukuwa na hiyo opportunity ya kuexplain hiyo yote.
Na nyumba yenyewe ni ya nani?
Ilikuwa akae one night.
Ikaturn to 2 weeks.
Yeah.
Chini ya kitanda.
Yeah.
Na tukaunti sasa manzi zenye alikaa hapo kama maid. Unajua huyu jamaa anaongea tu. Wewe unaongea tu. Wewe unaongea tu. You just talking, you just yapping.
Babe akiwa maid hakukuwa na kitu inaendelea. Hiyo hakuna kabisa.
Hakukuwa na kitu inaendelea. Was I stupid nikisuspect vitu mlikuwa mnafanya? Eh?
Hatukuwa tunafanya anything.
Nikiingia kwa nyumba niwapate mko kitchen, atoke mbio. Anatoka mbio kwa nini anakuacha kitchen na yeye ndio anafaa kuwa kitchen akipika? Si ndio maid? Si angebaki kitchen wewe uende. Mbona yeye ndio anakimbia? Eh? Ulikuwa unafanya nini ukitembea all around the house? Ati oh Cynthia, nisaidie hiyo boxer ya blue. Anajua hadi boxer ya blue ni gani anakupatia, si ndio? Eh? Na mimi your wife hauwezi nituma. Kwa nini? Oh babe, you're so tired. Sikuwa nataka kukusumbua. Aki Alex, ujinga umenibeba wewe. Ujinga umenibeba wewe jamaa.
Hapana babe, babe si hivyo.
Si mlikuwa kwa bafu na huyu demu?
Eh. Hapana, si ami hatukuwa kwa bafu na yeye.
Alafu panti yake ikaanguka chini.
Amko kwa bafu.
Si alioga alafu mimi nikaingia after.
Na panti ilipatikana aje hapo chini?
Hata eh?
Panti ilipatikana aje hapo chini?
Hiyo nilikuwa naoga nayo, hiyo nilikuwa nimebuy ya kusugua, ya kujisugua.
Si unasikia bado anadanganya. You're still lying. Are we even supposed to talk? Should we even be talking here? Should we? Should we?
Bro, unajua shida yako ni unadanganya.
Pathological liar. You're just lying and lying and lying, adding lies to lies. Unanipatia tu hasira hata zaidi.
Sasa bro, tutakufanya aje?
Asaidiki huyu, usaidiki. You can't be helped.
Lakini babe, niangalie tu. Look at the sincerity in my eyes.
Sincerity gani?
Babe, tumekuwa na mtu hii pamoja.
Sincerity gani, Alex?
Nishai kutreat vibaya before? Nishai kutreat vibaya? Let's just be honest. Najua nimefanya makosa. But nishai kutreat vibaya before?
Unajua tu dem ile siku tulikuja kwa nyumba, alipata hiyo panti iko hapo kwa bafu, si ndio? Akafuata ile maji yenye imekanyaga mpaka akapata huyu dem ako chini ya bed bro. Na wewe bro unawekaje dem chini ya bed? Mpaka unamwekea mpaka mati analala hapo bro. Na unaweka radio bedroom. Hey bro.
Yaani home theater imetolewa from sitting ikaletwa bedroom.
Mpaka CCTV ukatoa zote. So nitafute huyu dem, juu umesema hajai kuambia ako na mimba, si ndio? Tujue the whole story.
Mi hajai niambia ako na mimba bro.
So tumtafute, tujue the whole story.
Eh, eh, eh.
Atuambie kila kitu. Haya basi poa.
Na kama ni uongo, na kama ni ukweli ako nayo?
Mi nakuguarantee nasema ukweli.
Na kama ni ukweli ako na mimba yako, nataka tu agree sahi. Kama ni ukweli ako na mimba yako.
Labda atoe babe, juu mi sitaki mtu mwingine beside.
So ukimpea ulikuwa unataka atoe?
Mi hata sijui story ya mimba, mi ndo nasikia sahii story ya mimba.
Shughuli sana.
Ah, please usitoe kiatu please.
Alex, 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 Alex.
We. Wacha nimtafute, wacha nitafute huyu dem. Wacha nitafute huyu dem, si ndio? Nitafute huyu dem.
E, mtafute. Juu mi hakuniambia mambo ya mimba.
Sawa.